Tigana. Kama ndio kocha, yani wewe ndio ungekuwa ndio kocha, kwa sababu najua nyewe mnasomea masuala ya kocha. Unakwendaje kwenye mchezo wa namna hii kwa kutazama taswira ya timu zote mbili hizi?
Yani kwa mfano labda mimi ndo nakuwa mwalimu wa Young Africans ama Simba Sports.
Alafu unakwenda alafu nitaona mwalimu anapita wapi na saa mbili tuna walimu humu ndani wawili. Ingawa wewe bado hatujakubatiza cheo cha ualimu, unasubiri kidogo upewe leseni diplomasi Tigana. Tumpe diplomasi kwanza, hajaipata bado.
Sawa. Yani kwa mfano ya kama mimi nakuwa mwalimu wa Simba, kwa namna ambavyo mazingira ya Simba kwa sasa namna yalivyo, maana yake mimi nakwenda naishambulia Young Africans moja kwa moja, kwa sababu Young Africans kwa sasa ni kama ipo kwenye rebuild, kwamba wanajijenga maeneo mengi kama vile hawako sawa.
Kwa kifupi tu.
Kwa pressurize, maana yake wanakupa nafasi ya hicho wewe ambacho unachokitaka, sio watu wa kubembeleza bembeleza sana, hasa ukiangalia kwenye idara yao ya ulinzi wanafanya makosa mengi sana, yani ni watu ambao wanapiga piga sana viatu. Sasa maana yake kwamba unawapressurize wafanye makosa, aidha waruhusu nafasi wewe ucreate uende ukafunge, ama zitokee misconduct za namna hiyo ili wewe upate adhabu ambayo inaweza ikakusaidia. Mfano hapa katikati tumeona ameibuka mtu kama huyu mchezaji wa Simba ambaye ametokea Kenya, Gor Mahia pale.
Kahata.
Francis Kahata.
Kata, tumeona mechi ya juzi amepiga free kick amefunga. Maana yake unazitafuta vitu kama vile give and go passes kwenye team yard, maana yake zinakupa una train tactically kwamba mimi nakwenda kucheza na Young Africans ambayo ina makosa kwenye idara yake ya ulinzi. Kwa hiyo give and go passes kwenye team yard mara nyingi sana zinazaa obstruction ambayo wewe itakusaidia kupata free kick ama pengine unaweza kupata faulu kubwa ambayo ni penalty. Sasa tayari kuna watu ambao wanaonekana wana faida ya kutumia mipira ya namna pale. Kwa hiyo unakwenda hali ya kuwa unajua nini unachokifanya. Sasa kama ni mimi, maana yake ningetrain hivyo vitu kwa sababu najua madhaifu ya Yanga kwenye idara ya kujilinda, na ndio maana unaona hata wao wenyewe sasa hivi wanacheza kwa tahadhari kubwa sana. Unaona mtu kama Mustafa fullback ya kulia, ukija huku Adeyum ameibuka, lakini sio watu ambao wanapanda sana, maana yake hawapandi kutokana na approach ya mwalimu Mkwasa, anawaambia shida eneo la kujilinda, maana yake nyinyi msisogee sana juu, chezeni kama mabeki, shughuli ya juu kule waachieni hao, wao wataenda na kipande chao.
Adeyum. Hapo hapo nakupa option ya kwenda na kikosi chako cha Simba kwa sababu unataka kwenda kushambulia, unakwendaje?
Yes. Ya, goalkeeper kama kawaida Aishi Manula, fullback ya kulia kwa mimi nitamtumia Shamte, fullback ya kushoto mimi namtumia Shabalala. Pale kwenye center back nitafanya mabadiliko kidogo kwa sababu Anyoni na Wawa ni watu ambao wanaonekana eji kama vile kasi yao imepungua, na Young Africans kwa sasa kwenye front line yao ina watu ambao wanaweza kukupressurize, wana kasi.
Imesogea kidogo.
Umeona, kwa hiyo namuweka Erasto Nyoni ama Wawa anaweza akacheza na yule Kenneth Juma ili kupata kidogo mtu mmoja ambaye atakuwa na kasi ya kukimbizana na yeyote ambaye ataanza kwenye front line ya Young Africans.
Kenneth Juma.
Lakini namba 6 Jonas Mkude naweza nikamwanzisha kwa sababu huyu ni mtu ambaye unaona kwamba ile flowing ya mpira ya Simba yeye ndo anaibeba, ni komba, ni midfield ambaye ana uwezo wa kuamrisha Simba icheze kwenye mamlaka yake, kwenye authority ya Simba. Ya winga moja anaweza nikampa Kahata, umeona winga nyingine huku Deo Kanda, ama Deo Kanda anaweza
Kahata. Deo. Au wajibu.
Mbona umeanza kutaja wewe?
kaanzia sabu. Deo Kanda anaweza kaanzia sabu upande mmoja huku namwanzisha Hassan Dilunga.
Mpe uhuru aseme.
Ya kwenye namba 8 pale Mzamiru Yassin, umeona juu yake Kagere kama kawaida, umeona, na kwa shida zilizopo katika eneo la Young Africans la ulinzi, maana yake pia John Bocco namuweka ndani yake ili kuongeza mzigo. Maana yake beki ya Young Africans sasa hivi hasa wale center back wanahitaji mzigo. Kama unawatusha mzigo ndivyo ambavyo wanaweza kufanya makosa.
Okay, mfumo au ndio unabadilika kutokana na namna ambavyo.
Ya kwa sasa hivi Simba wenyewe wanatumia 4-4-2 diagonal.
Okay.
Mimi naweza nikainyumbua kidogo nikaipeleka kwenye 4-3-3. Yes.
Okay, umemzungumzia Tigana, namuona anakusoma vizuri hapo.
Yes.
Ile akaanza kana kusaidia pia, ameniweka sawa. Mwache aseme mwenyewe, ajilipue yeye mwenyewe.
Yes.
Twende kwa Yanga. Umesema kwa Simba na ndio mchezo wao kushambulia, si ndio mwalimu Tigana?
Yes.
Naam.
Simba wanashambulia sana.
Young Africans kwa mazingira ambayo ya sasa jinsi walivyo, maanake wao sasa ndio wanakwenda katika mchezo kama ndio underdog, kwa sababu hali yao kwa sasa huwezi ukailinganisha na Simba.
Tofauti na Manara anavyosema.
Hata hasa ukitazama performance wise yao hapa katikati takriban michezo mitatu, pamoja na kwamba wameweza kufanya tunasema zile shot on target karibu 16, lakini unaona wana goli 2 tu wamefunga. Sasa unaona kabisa hata ile front line haiko sawa sawa. Idara ya midfield bado pia imekuwa haieleweki. Ukija kwenye idara ya kujilinda pia kumekuwa na makosa mengi, maanake lazima ile timu ibakie chini. Fullback kama kawaida anaweza nikamwanzisha Mustafa Suleimani huku Adeyum Kuna kitu amekionyesha katika mchezo uliopita pale kwenye center back, maana yake ndani inabidi lazima nimrejeshe, na unaona hata Mkwasa amempumzisha kwa ajili ya kupata fresh leg katika mchezo wa dabi. Lamine Moro pia anaanza, lakini kwenye midfield hapa maana yake kwa mazingira ambayo ameonyesha Makame amecheza vizuri game iliyopita, na Shishimbi naweza nikawacheza kama double pivot. Winga moja naweza nikampa Deus Kaseke, winga nyingine maana yake atacheza yule Sibomana pale juu.
Patrick pale juu mzigo unampa nani sasa?
Ya pale juu maana yake lazima mimi nianze na mshambuliaji mmoja, siwezi nikawe kwa washambuliaji wawili kulingana na hali ya Yanga jinsi ilivyo kwa sasa.
Ambaye
Pale juu mimi namweka Tariq Sefu ambaye unaona hata mechi iliyopita maana amecheza japo kwa dakika 45 kidogo, mwili wake unaweza ukawa uko tayari kwa mchezo unaokwenda.
shikilia unamwazia
Moringa namweka pembeni kwa sababu performance yake ya karibuni bado mimi haijaniridhisha sana.
aje kushawishi.
Yeah.
Sawa, subiri. Walimu wawili nao humu ndani ambao mna leseni zenu. Mmemsikia kijana hapa akizungumza kutokana na situation ya hizi timu mbili. Tigana, nakupa uwanja wako na wewe kwa namna ambavyo umemsikia na wewe una mawazo yapi kuhusiana na mchezo huu?
Naam. Cha kwanza nijibu kama mwalimu sasa kutokana na heshima au status ulionipa.
Naam. Naam.
Cha kwanza siwezi kutaja lineup mpaka nione afya za wachezaji. Kwa hiyo mwalimu bora atataja lineup baada ya kuwasiliana na timu ya madaktari.
Aha. Okay.
Yes, kwa hiyo hawezi kutoka tu from nowhere kwamba nitamchezesha huyu. Unaweza akaingia kwenye mipango yako alafu recommendation ya daktari ikawa kwamba afya yake si nzuri.
Alafu mambo yakawa tofauti.
Lakini kitu pekee ninachoweza kusema, ukiangalia vilabu hivi vyote viwili katika hizi mechi tano, nimekuwa nikisisitiza, ambazo zimecheza michezo mitano, wamesare mchezo mmoja moja wote wawili, wameshinda michezo minne minne. Wakiangalia wamekuwa na rotation ya wachezaji, maana yake kwamba wachezaji walioko fit au walioko kwenye kiwango cha kuiwajibikia timu katika mechi ya dabi yao iko kwa asilimia kubwa sana. Na tukumbushe, hata kama una permanent squad kwamba una wachezaji 11 utakao kuwa unawaanzisha, the same utakuwa na substitute tatu, kwa hiyo wachezaji 14 pekee ndio watahusika na mchezo. Na ukiangalia Simba Sports toka katika hii michezo yao mitano, hasa alipokuja mwalimu huyu mpya, kumekuwa na rotation kubwa. Kuna siku nilipongeza neno rotation tunapokuja kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni uwezo wa kubadili kikosi kwa asilimia juu ya 50.
Kubwa sana, kubwa sana.
Kwa maana hiyo kama wachezaji wako 11, ina maana ukibadilisha, kuna siku amewabakiza wachezaji watatu. Amewabakiza wachezaji watatu, yes, katika mechi iliyopita wamecheza wamewini, si ndivyo?
Watatu wangu.
Bado katika mechi inayofuata akabakiza wachezaji watatu akaleta kikosi kipya. Kwa hiyo unaona jinsi gani mchezaji yote ndani ya kikosi cha Simba Sports anaweza kucheza. Hali kadhalika ukiangalia Young Africans, kuna mara kadha baadhi ya wachezaji wanakosekana, kikosi kinapangwa. Juzi nani alimtarajia Shishimbi ambaye amekuwa bora sana kwamba ataanza kuanzia nje? Amekwenda amefanya ubunifu wake mwishoni, Tariki kaweza kufunga. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba wanakwenda kukutana katika wakati mzuri, kikosi yoyote yule ambaye yuko kwenye nafasi anaweza kucheza.
Akapangwa ya 82.
Ya, ndio. Kuelekea mechi hiyo ya mimi na assumption kwamba nimeonana na madaktari na wamenipa ripoti wachezaji hali zao na nafahamu ziko vipi.
Ndio. Una assume kama ndio.
Ya, ningeanza na nikiwa sasa Sven. Sasa hivi ningeanza na mfumo wa 4-4-2. Simba ina option mbili za ushambuliaji, kupitia pembeni au kupitia kati. Sasa kwa mechi hii mimi napitia kati. Kwa maana hiyo wale mawinga wasilia nitawaacha nje. Akina Kanda, akina hata Dilunga siku hizi anakuwa na hizo traits za mawinga asilia na nini. Nikitaka mipira ya pembeni nitatumia mabeki. Kwa hiyo mimi nitaanza na mlinda mlango. Niliwahi kusema kwa mimi kipa bora sasa hivi hapa Tanzania kwa mtazamo wangu tu ni Beno Kakolanya, lakini atakaa nje mchezo huu kwa sababu Manula amekuwa na mkono wenye bahati katika mechi za Simba na Yanga.
Okay.
Halafu kulia nitaanza na Kapombe, kwa assumption hiyo ya fitness kwamba wako fit. Kushoto nitaanza na Zimbwe Shabalala.
Ndio.
Kati nitaanza na Nyoni na Wawa kutokana na namna walivyozoeana. Lakini pembeni kwa sababu nataka nishambulie kupitia kati. Kulia nitaanza wale watu wanne wa kati. Nitakuwa na kulia Kahata, alafu kushoto nitakuwa na Chama, katikati nitakuwa na Ashrafu Shibob pamoja na Mkude. Alafu mbele yao nitakuwa na mapacha wawili. Ingawa ukisema mapacha wawili huwa ni watu wanne. Labda niseme mapacha tu.
Ndio.
Boko na Kagere.
Okay.
Yeah. Alafu benchi sasa hapa nitakuwa na kuna kitu kimoja lakini mimi najua. Unajua kuna harufu ya Mbrazili kucheza hii mechi. Ya, naona kuna dalili nyingi za kuandaliwa.
Fraga huyo.
Ingawa mimi hayumo kwenye kikosi changu.
Okay.
Kwa hiyo nitamwanzisha nje Santos, Beno, Mzamiru, kutakuwa na Gadiel, alafu Dilunga na Kanda bado nitaendelea kuangalia madaktari wanasemaje. Alafu upande wa Yanga nitaanza na 4 mabeki wanne.
Mbele yao kiungo mmoja, alafu mbele ya yule kiungo mmoja ukabaji kutakuwa na viungo wawili wa uchezeshaji na washambuliaji watatu ili kupunguza nguvu ya Simba kushambulia.
Kushambulia.
Ya, kwa hiyo golini nitaanza na Shikalo kwa sababu Metacha ni kipa mzuri, lakini anaweza kuwa bado na pressure fulani za dabi, ule uzawa unaweza akawa amebeba kitu fulani.
Okay.
Alafu kulia nitaanza na Mustafa, kushoto Adeyum, kati kuna taarifa inatembea la
Mzuri, Ibra ni striker mzuri na wote wapo kwenye form, lakini mwalimu labda akaopt kumchagua mmoja kati ya wale, si ndio? Na akasema kulingana na mahitaji yangu nahisi Kampista ni mtu ambaye kwa sasa ndio maana Ibra nimeamua kumwacha. Kwenye issue ya Manula nitasimama pale pale, current form, kiwango bora alichonacho kwa sasa ndicho ambacho mara zote ndio huwa kinakuwa kigezo cha kwanza cha kukupa wewe call up ya timu ya taifa.
Oh yeah.
Eneo ambalo Watanzania wengi wakitizama kwa fomu ambayo anayo Manula kwa siku za karibuni, kwa sababu pia tumemuona tangu alivyotoka kwenye injury amerejea kwenye kikosi na amekuwa akicheza regular na ameonekana kuwa yupo vizuri. Kwa hiyo wakitizama kiwango chake cha sasa, Watanzania wengi tunaamini alistahili kuwepo kwenye kikosi cha timu ya taifa, lakini Juma Mgunda ameeleza vizuri sana kwa mahitaji ya benchi la ufundi, kwa mahitaji ya benchi la ufundi hawatizami sura.
La ufundi tena.
Kwa mahitaji ya benchi la ufundi hawatizami sura, hatuendi kuchumbia.
Wewe amezungumza hayo maneno. Hatizami sura.
Sawa, hatuendi kuchumbia, hatutizami sura.
Obo.
Kwa mahitaji ya benchi la ufundi, hawa walioitwa ndio ambao wanahitajika kwa sasa.
setup hiyo ina sababu zake maalum. Nafikiri kwa kuwa mechi si bado, tuna siku 2-3, tutaendelea pia kuendelea kuvunja vunja.
Bado ndio. Bwana.
Wakivuka, yani unajua Yanga wale sisi tukiwa pressure, piga pressure dakika 5, serious pressure ya Simba Sports Club, Deo Kanda hata Chama wawezi kutuzuia.
Bwana, moja kati ya kauli ambazo zilizungumzwa na kocha wa Ndanda Sports Club Meja mstaafu Nganke.
Ana akili huyo bwana, huyo kocha ana maarifa huyo.
Ulisikia? Ulisikia?
Hebu weka kwanza, hebu tuweke au una wewe? Unayo ile nafu kauli?
Ile kauli bwana ipo, lakini kwa sasa inaweza ikawa haipatikani.
Ile ungeichezesha ile hata yule kasema hivi.
Ana akili kwa sababu amekiri kwamba yani jamani angefunga
Angefunguka, angefungwa 7. Yule kocha ana maarifa.
kwa hiyo alikuja kuzuia asiwe mengi.
Tunaweza tukaipata.
Yule kocha ana
Haitoshi kuitengeneza timu ambayo unaweza kupambana na Simba kwa sasa. Ukiopen up unaweza ukafunga hata goli 7, ndio ulikuwa unahitaji hiyo. That is a strategical approach. Na kama ingekuwa sio hivyo, wao wangetaka kufunga magoli mengi, they could have to make more effort. Sasa hapo ungejua timu yangu inaweza kureact vipi. Sikuhitaji mimi kushinda, mimi nilikuwa nahitaji nipunguze idadi ya magoli according to my time. Sasa wewe usiniambie kwa nini unichezeshi fulani. Unawajua.
Bwana huyo ni
Kocha ana maarifa sana. Lakini makocha wote smart wanakuja hivyo. Ndio maana muhusia kila wakati master. Huwezi shekhe, unajua kila wakati na zama zake. Ngoja nikwambie, mimi kuna wakati nilishashuhudia Yanga na Simba mwaka kwa mfano 80 na Edo sio kwa kushakuja kutoka mjini 83. No, nazungumza very serious. Mwaka 83 Simba anatoka Brazil. Kwa mechi ya kwanza bila bila Dar es Salaam. Mimi mdogo sana, nilikuwa mdogo sana. Mechi ya pili Yanga wakatufunga 3-1. Mechi ya tatu wakatufunga 2, ikawa na kombe la Muungano. Zamani kwa kombe la Muungano, ligi ya Muungano. Wakatufunga goli 2-2. Mechi ya nne, sababu ligi ya Muungano sinayo home and away.
Home and away ilikuwa.
Mechi ya nne Simba wamemleta mpaka Martin Kikwa. Ndio zamani usajili wa zamani ulikuwa mtu anaweza akacheza Ulaya, akacheza Arabuni, akaja hapa mkamuingiza kwenye dirisha, hamna dirisha, hamna chochote.
ndio.
Mechi ikapigwa Simba miaka ile bila bila. Lakini ile bila bila Simba tunashangilia. Of course Yanga walikuwa, sababu Yanga wakati huo nakwambia wana full muziki, ukuta wao wanaita Berlin. Bana, Amasha, Athman Juma Chama, Alan Shomari, Juma Mkambi, Charles Boniface. Hao wasemaji wa Yanga wakikutajia hiyo timu mimi nikate kichwa. Hao wanaosema wasemaji wa Yanga wote hawajui timu yao. Yaani mimi
Bwana Shaksi
ngoja kwanza, mimi na mpira wa nchi kwenye mikono yangu. Msemaji ni mmoja tu, wengine wanaomba Mungu tu.
Atakuja kesho na Antonio Lucas.
Atapiga kelele tu. Sasa ngoja wewe anajua mpira.
Atakuja kesho.
Wewe ngoja akija kesho muulizeni swali moja. Muulizeni swali hivi. Yanga na Simba mwaka 2000 mechi ya mzunguko wako. Maana msemaji lazima uzijue timu zako na ujue mpira. Mechi ya kwanza Simba na Yanga mzunguko mwaka 2000 nani alifungwa?
Au muulize Lunyamila alikuwa anacheza namba ngapi, akakutajia nkate kichwa.
Bwana Shaksi Ikhala anasema vipi Haji Manara kuhusu usajili wa yule mchezaji wa UD Songo? Mambo vipi bwana? Inakwendaje? Umekwama sehemu au?
Jioni leo tutatangaza, nimesema mwanzo na leo umechelewa kipindi, nimesema tutatangaza baadaye usajili wetu. Sio tukurupuki, sio tusajili.
Asiwe na haraka.
Sio tusajili kwa chapa za mtu, mara si chapa nini hapa, sina sajili tu kwa sababu ya mahitaji ya walimu.
Kwa kuna surprise kuelekea Jumamosi.
Of course, hii Simba bana, this is Simba.
Manara,
Yes.
Wanayanga wanakuambia Jumamosi wana jambo lao wanataka kwenda kulifanya taifa. Tuna jambo letu. Tena Bumbuli alisema jana tuko hapa.
Na jana mlimwita Bumbuli.
Tulizungumza naye moja kwa moja akasema tuna jambo letu.
Hivi lakini ngoja ngoja ngoja. Hivi nauliza swali jamani. Nyie mnajisikiaje kama kituo cha redio mara mnampigia Bumbuli, mara Nugas, mara si Kandoko, si Kundoko? Hivi Simba si msemaji mmoja, timu gani inakuwa na wasemaji kama vile nani kikundi cha Sunsumia? Sheikh, hii ndio nini sasa?
Kuna msemaji na afisa muhamasishaji ambaye ni Anthony Nugas na kuna afisa habari na mawasiliano.
Afisa wewe kwenye mpira kuna uhamasishaji? Afisa uhamasishaji ilikuwa ni Ben Batili. Sheikh, mpira una uhamasishaji bwana, mpira una mtu mmoja tu. Sasa mpira una
Bwana Hashim,
Naam.
msemaji una
kuelekea hiyo Jumamosi, sababu wewe uko karibu sana na wanachama pamoja na mashabiki.
Naam.
Una lipi la kuambia?
Kikubwa ni kwamba wapenzi wote na mashabiki wa timu ya Simba kwamba taratibu zote za kiusalama za kuhusu tiketi zimeshakamilika, na mpaka sasa hivi hapa nimetoka kuongea na Selcom.
Ndio.
Wameshaanza kusambaza wale watu wao wa ticket. Kuna vituo zaidi ya 12. Tabata kitakuwepo kituo rasmi, pale Katalunya karibu na Katalunya pale Mlimani City pale kwenye wauza magari pale kwenye wauza magari.
Ndio.
Sinza itakuwepo sehemu nyingine, uwanja wa Taifa, Mbagala Dar Live, Posta itakuwepo. Kwa hiyo tunaendelea kutangaza na kwenye platform zetu za Simba tunaendelea kutangaza sehemu ambazo tiketi zitauzwa, Buguruni Sheli. Kwa hiyo watu waanze kununua tiketi sasa hivi.
Ndio.
Kuna tabia ambayo imetokeza kwamba mtu anaenda pale, anaacha kununua tiketi leo, anaacha kununua tiketi kesho, siku ya mchezo saa 8 anaenda pale, alafu baadaye ya kwenda kununua tiketi kwenye mashine anapenda kulanguliwa yeye. Unajua Tanzania ndio hivyo. Anapenda yeye kulanguliwa afu anakuja kulalamika. Umeelewa?
Ndio.
Mtu tiketi 7,000 anasema mbona tunanunua 10,000? Nani alikwambia ukanunue? Umeelewa? Kuna aina tatu ya kununua tiketi. Aina ya kwanza ni wale wenye kadi. Una uwezo kutumia kadi yako, ambayo hiyo kitu sisi kama Simba tumeshaifanya, tutaanza nayo ingine hiyo formula kwenye kadi zetu kuanzia Simba Day. Tutatumia kadi zetu zile za wana Simba zinazokuja, tutazungumzia siku nyingine. Lakini sasa hivi mtu yote mwenye kadi ya Selcom unaweza kununua. Lakini aina ya pili, una uwezo wa kudownload app ya Selcom ukanunua ticket kupitia simu yako ya smartphone bila kuwa na kitu yote. Unanunua na unapata ile barcode,
Sasa Bumbuli anayo hiyo simu ya smartphone.
unapata barcode yako ambayo ile barcode unaenda kuingia nayo siku ile pale uwanjani. Aina ya tatu ni kununua ticket kwa njia ya karatasi. Lakini naomba tuhakikishe, na naomba kutoa rai kwa watu wote, usinunue ticket bila kuona inatoka kwenye mashine ya Selcom. Usinunue ticket mkononi kwa mtu, kwa sababu ukifika pale kwenye mashine haitakubali. Ndio wana na copies nafanya nini, alafu matokeo yake mnaanza kuturudia kwamba viongozi mnatuuzia ticket fake.
Ndio.
Wewe ndio umekubali kununua ticket fake. Nunua ticket unayoiona inatoka kwenye mashine ya Selcom. Asante sana.
Sawa sawa. Bwana, si mashahidi kwamba jana tumesikia masuala ya camp yale sijui Zanzibar wapi hakuna tena. Yale mambo yashavuka watu.
Tushavuka huko, mambo tushavuka, mambo ya kizamani she. Wao kwa sisi kempi yetu iko pale pale.
Au mnabana matumizi?
Sheikh, kempi ya Simba toka mwaka juzi haijahama, mwaka huu tumehama kwa maana kutoka Siscape kwenda Mbezi. Wenzetu ndio wamehama, wametoka Tandale kwa Mtogole, wamekurupuka juzi. Alafu bwana angalieni bwana, juzi lilikuwa nitoke bahati mbaya hiyo. Mimi nakaa jirani na